Na Pacome. Sasa athari zile ambazo zimezalishwa na wachezaji watatu zimechechemua timu, imeonekana kama ni timu mpya. Kwa hiyo hata wale ambao hawajaingia kwenye kikosi watu hawana muda tena wa kuwazungumzia, kwa sababu kuna eneo la beki wa kati, si Yanga walisajili mchezaji kutoka Uganda, lakini wameleta mshambuliaji Konkoni. Haonekani kama anahitajika kwa sababu wale waliopo wanafanya kazi. Ingekuwa inalazimika yeye kucheza day to day, inawezekana saa hizi ingekuwa nao ni kuonekana kama uongozi haujaleta wachezaji. Lakini msimu uliopita alikuja beki kutoka Mali, alikuja hapa tukawa tunaambiwa beki la Chani, naye alikosa nafasi, alishindwa kabisa kuingia kwani. Kwa hiyo wakati mwingine kusajili ni gambo, lakini kwa Simba sasa inakuja kwamba grupu kubwa linashindwa kuclick, ndio maana hizo lawama wanatupia. Inaonekana kama usajili huu ni wa mipango, yani ni wa 10%, ndio ambacho tafsiri inakuja kwamba inakuwaje kundi kubwa hivi la wachezaji lishindwe. Lakini ukiangalia amerudi kama Miquissone amesajiliwa, yani sio kama mchezaji, alisajiliwa ili aje tena arudi kwenye kucheza, kwa sababu hata mwili wake ulivyokuwa ulikuwa umeshapoteza shape. Kwa hiyo amekuja Simba, hawezi tu ile hii raundi ya kwanza hii akatoa kile ambacho alikuwa anakitoa wakati hajaondoka.
Ulikuwa ni uamuzi sahihi wa kumrudisha Miquissone ambaye hakuwa tayari kucheza, arudi tena kucheza Simba?
Nadhani unaonekana sio sahihi kwa sababu Simba ilikuwa inahitaji wachezaji wa kuja moja kwa moja na kuingia kuchechemua ile timu ambayo ilikuwepo msimu uliopita. Lakini matokeo yake hata mwalimu aliondoka ameendelea kuwatumia wale wale aliokuwa nao msimu uliopita, ambacho alikuwa analia kwamba anahitaji aongezewe quality ya wachezaji. Sasa mwalimu amemaliza na kikosi akatoa ripoti, alafu anarudi kwenye pre-season anatumia tena kikosi kile kile, lakini bado mwalimu amehukumiwa kama yeye ndo mwenye makosa. Kwa hiyo nadhani mimi kwangu uongozi unawezekana ukawa unajitahidi kufanya kile ambacho kinawezekana, lakini mwisho wa siku usajili ni kamari. Unaweza ukamsajili mchezaji. Leo Arteta anahangaika na watu wanakosoa usajili wake wa Kai Havertz, lakini bado yeye anaamini kwamba alisajili usajili sahihi, kwa sababu mbona amemsajili nani Rice yule anacheza vizuri na ameingia kwenye timu moja kwa moja. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kusajili mchezaji kwa namna unavyomuona ukasema huyu akija kwenye timu yangu namtumia hivi, lakini akafika kwenye timu yako ndio ikawa kiwango kinashuka, inatakiwa tena akae, kiwango kije kupanda, na mahitaji ya timu ni makubwa. Pressure ni kubwa kwa viongozi, na nadhani lakini kama wanachama wanapaswa kuwa nyuma ya timu yao ili hichi kipindi ambacho wanapitia kiwe kama sababu sasa wao kujipanga kama timu, yani uongozi pamoja na wanachama wao kuona wanaendaje mbele kuliko kuanza kugombana saizi huku wapinzani wao wakiendelea kujimarika zaidi.
Simba mpaka sasa hawana mwalimu. Of course wana haha kutafuta mwalimu. Unashauri aje mwalimu wa aina gani ambaye ana falsafa gani ambayo inaweza ikaitoa Simba hapa ilipo kwenda sehemu nyingine?
Kwanza ni falsafa yenyewe ya klabu ambayo ipo kwa muda mrefu, ndio ambao wanatakiwa iwaongoze kwenye kutafuta mwalimu. Kwa mfano miaka mingi hata wakati sisi tunacheza tunajua Simba ni timu ambayo inapenda ball players, yani wachezaji ambao wanaweza kutumia vizuri mpira, na ndio maana wachezaji wengi ambao sio wa aina hiyo walikuwa wanashaini sana upande wa pili, yani wako Kariakoo kuliko Simba. Simba ni wale wachezaji ambao wana vitu vingi, wana uwezo mzuri wa kutumia mpira, ndio walikuwa wanashine. Kwa hiyo ni timu ambayo ilikuwa inapenda kucheza mpira. Kwa hiyo hata mwalimu ambaye wanamwangalia waangalie kwenye hiyo falsafa yao, lakini pia wampe muda ili aweze kuwatengenezea hicho kitu, kwa sababu inawezekana mwalimu akaja na kuangalia kwenye kundi la wachezaji akaona bado ana upungufu wa watu na dirisha dogo akamuongezea watu kwa ajili ya kutengeneza hiyo. Kwa hiyo kwa ajili ya Simba kwa misimu iliyopita mitano sita ni kwamba walihitajika mapema kuanza kutafuta mbadala wa baadhi ya wachezaji ili timu iwe kila siku inakuwa mpya, lakini kilichotokea ni kwamba wale wote waliosajiliwa kama mbadala wameshindwa kucompete na bado wale wale nafasi zao wameendelea kuzitumia. Kwa mwalimu anayekuja anatakiwa kuja mwalimu ambaye atawatengenezea mpango wa msimu huu na misimu miwili ijayo mbele.
Usajili ni kama ulivyosema ni gambo kwamba unacheza kama kamari, huwezi jua anakuja atafanya vizuri au atafanya vibaya. Simba maeneo gani ama wachezaji gani ambao wanapaswa kubadilishwa ama Kutafutiwa mbadala wake mwingine ambao sasa hivi kama ulivyosema umecheza miaka 4 umeleta ubingwa, baadhi ya wengine wanahitaji watu wa kuwashikia nafasi. Ni maeneo gani ama ni wachezaji gani ambao wanaopaswa kubadilishwa pale Simba?
Simba maeneo mengi yanahitaji watu wa kubackup, yani kila position kama inakuwa na wachezaji wawili ni madaraja yanayofanana, inawezekana ikawa ni timu nzuri zaidi. Kwa mfano labda kwenye goalkeeping mnakuwa na goalkeeper wawili ambao ni wa top, lakini namba 3 anaweza kuwa kijana ambaye nyie wenyewe mna mdevelop, au mchezaji ambaye ameshakuwa na umri mkubwa na yuko tu pale kwa ajili ya kusaidia pindi atakapohitajika. Yaani ndo nafasi ya tatu mara nyingi ndo amekuwa kama mchezaji ambaye ana control Simba itashambuliaje, itakimbia sasa hivi, itatembea, na amekuwa ni pasa mzuri. Kwa hiyo karibu timu nzima ilikuwa inategemea service za Chama kuweza kutengeneza nafasi na kufunga, lakini sasa hivi imeonekana hayupo kwenye kiwango kizuri, japo daraja bado analo, anaweza akapata hizo nafasi na akapasia, lakini nani anajiinua sasa na kufanya hizo kazi ambazo zilikuwa anafanya. Ukiangalia Simba walimsajili Saido kama sababu hiyo kwamba anakuwa kama mbadala wa Chama, lakini toka Saido amefika Simba amekuwa ni mchezaji anayeshambulia zaidi kwenda kufunga kuliko kutengeneza timu flow ya timu inachezaje. Kwa hiyo amekuja anafanya majukumu mengine, inawezekana ni majukumu ambayo mwalimu anampa, lakini wakati wa usajili wa Saido unafanyika kwa jicho la kawaida ulikuwa unaona kwamba ni mchezaji ambaye ana kaliba ya uchezaji ya Chama ambayo kama Chama hayupo basi atachukua ile control ya kuchezesha timu, lakini mpaka sasa hivi imeonekana bado hafanyi kile ambacho kilikuwa kinatakiwa. Ye mwenyewe anasubiri apasiwe na Chama ili aweze kufunga. Kwa hiyo nadhani kwa kila position ya Simba wanahitaji watu wawili ambao wanaweza wakawa hawapishani sana ili kuweza kuleta ushindani kuanzia kwenye mazoezi, lakini pia kwenye mechi inaweza ikawasaidia.
Ukitizama Simba ya sasa hivi ilivyo, unaiona wapi msimu huu unaelekea sasa hivi? Japokuwa ni mapema, lakini kwa namna picha yao inavyojionyesha, unaiona wapi Simba hii msimu huu?
Au kwa madaraja ya wachezaji unajua muda wote wanaweza wakafanya kitu na kikaleta matokeo chanya, kwa maana kwamba siwezi kuangalia kama viwango ambavyo havionekani ndio sehemu ya kuwahukumu. Naamini madaraja yao yanaweza yakaamua, na ndio maana mpaka sasa hivi kwenye ligi wamepoteza mechi moja na kutoka sare mchezo mmoja, japo inaonekana ni timu ambayo inasuasua sana, lakini ukiangalia kwenye ligi yetu ambazo hata timu zinaonekana ziko bora bado hakuna ambao haijapoteza, hakuna, zote zimeshapoteza na Simba ikiwemo, lakini imepoteza mchezo mmoja kama wengine ambao wamepoteza mmoja. Kwa hiyo madaraja yale wachezaji bado yanaweza kuendelea na ushindani ambao upo kama tu timu itaseto, kwa maana kwamba benchi la ufundi litakuwepo na kujaribu kutengeneza timu, kwa sababu kilichopo ni kwamba Simba hawako vizuri kiutaratibu, haswa wakati wana defend. Kwenye flow ya kucheza unaweza ukaona wanacheza, lakini pindi mpira unapopotea haionekani kama timu inakuwa na mkakati fulani kwenye kujilinda. Ni kila mtu analinda kutokana na sehemu aliyopo, ndicho ambacho nakiona mimi kinaweza kuwa shida. Lakini kama mwalimu anayekuja anaweza kutengeneza strategy nzuri na system nzuri kwa ina accommodate wachezaji waliopo, nadhani bado wana nafasi ya kushindania kwenye maeneo ambayo wanashindana. Kwa mfano ligi ya ndani wanaweza wakaendelea kutoa ushindani, bado mapema sana na timu zina pointi chache, hakuna timu ambayo imeenda zaidi ya pointi 5 7. Kwa mimi nadhani wanaweza wakapambana, na ukiangalia sasa hivi tofauti yao ni pointi 5. Na kama watashinda kiporo ina maana itakuwa ni pointi 2. Kwa hiyo unaona kabisa bado wanaweza kuwa kwenye mbio hizo za ushindani. Kwa Afrika Simba always wamekuwa wakicheza makundi na kuishia robo final. Kwa hiyo hakuna matarajio mengine makubwa kuliko hayo ambayo yamekuwa pia yakifanyika muda mrefu.
Mashabiki wa Simba waliandamana, viongozi wao waondolewe. Kwenye mechi ya Namungo baada ya kupigwa goli 5 wakajitokeza mashabiki wachache uwanjani. Juzi, amini jana, wamepewa tuzo ya kuwa mashabiki bora Afrika. Unadhani hii tuzo ilistahili kwenda kwa mashabiki wa mnyama?
Kwa mujibu wa watu wa tuzo imestahili wao kwenda kwao. Sababu ukiangalia kwenye michuano hiyo ni mechi ya Simba ilikuwa ya viingilio na sehemu kubwa ya uwanja ilikuwa na watazamaji.
Mamelodi mechi zao zote wamekuwa wakicheza free. Kwa hiyo inawezekana kwa sababu ya kule kujaa kiwanjani Simba wakawa wamepata hiyo advantage washabiki wake kupata. Lakini pia ilichezwa mechi ya Mazembe ilikuwa ni free, watu walijaa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ikaonesha kwamba Watanzania wanapenda mpira kwa sababu huwezi kujua pale kwenye ile free ya Mazembe ni washabiki wa timu gani waliingia. Ila ni kama Watanzania wanapenda mpira na wana passion na hicho kitu. Kwa hiyo kwa kutambua ile ni kusema kutambua kitu ambacho mtu anafanya. Kwa hiyo kwa kutambua wametoa tuzo kama sehemu ya kutambua kile ambacho kilifanyika kwenye michuano. Kwa hiyo kwa waandaaji ni sehemu nzuri ya kujaribu kujiengage na wale ambao wanashirikiana nao kwenye matukio. Lakini
Kwako wewe sasa. Kwa waandaaji sawa, kwako wewe.
kwangu mimi kwa kujaza uwanja tuzo inawastahili. Lakini kama ni kwa ajili ya kuwa nyuma ya timu sioni kama Tanzania tuna nafasi ya kushinda tuzo hizo kama zikibadilishwa kutoka kwenye kujaza uwanja na kuwa tuzo ambazo zina labda wana support team. Sisi huwa tuko kiwanjani tukisubiri matukio.
Ila sio kwenye kushangilia.
Timu ikishaongozwa goli moja, yani mwenyeji anakuwa watu 10 wanawazidi watu 40,000 ambao wapo kiwanjani kwa sababu tu timu yao inaongozwa. Kwa hiyo sisi kwa kujaza uwanja tuna jambo la kushukuru kwamba mchezo unavutia. Hata mtu akiwa mbali, yupo nchini akitazama uwanja umejaa, inavutia kuona kwamba Tanzania watu wanapenda mchezo wa mpira.
Kwa hiyo lakini inabidi tujifunze zaidi ili kuwa mashabiki bora.
Kwenye kujaza tusha hilo lina nani, na ndio maana hata wao wakaona sehemu ambayo inaweza ikafanyika ufunguzi wa michuano ni Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu washabiki watakuja kiwanjani. Huwezi ukafanya sehemu uzinduzi wa michuano alafu kiwanja hakina watu. Uzinduzi unaweza usifane. Yaani kama kuna harusi alafu watu hakuna. Kwa hiyo kwa hilo la kwenda viwanjani na kujaa limetupa advantage nyingi. Unaona mpaka CAF wametupa nafasi ya kuandaa kwa kushirikiana na majirani zetu michuano ya AFCON. Si bure tu, haiji tu. Kuna vitu vingi wanazingatia, lakini kinachozingatiwa zaidi ni wale watu ambao wanakuja kutazama mchezo, kwa sababu wadhamini wanaweka pesa zao. Hawaweki pesa kwa ajili ya timu zijifungie ndani zicheze zenyewe, ni kwa ajili ya kutangaza kile ambacho wao wanakitangaza. Kwa hiyo audience ni kitu cha muhimu, na kwa hili kwetu sisi tumefanikiwa.
Kuna watu wanajiuliza uliza maswali mtaani, of course ni maswali yenye tija. Wanasema kwa nini mashabiki wa Simba wanapiga kelele Mangungu aondoke, alafu tuzo kaenda kuchukua Try Again. Kwako unaweza kueleka sawa, kwako wewe unaonaje?
Mimi nadhani cha kupambana hapo, wangepambana siku katiba inapitishwa. Yaani saizi ni kutafuta tu muhali watu wengine, kwa sababu katiba yao ndio ambayo imetoa madaraka na mamlaka kwa viongozi. Kwa hiyo ingekuwa Try Again hana hayo mamlaka, asingeenda kule kwa ajili ya kunani. Na ndio maana unaona hata Swedi Nkwabi ilimshinda ile nafasi akaiachia.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba wapige kelele katiba ya timu ibadilishwe, lakini sio viongozi.
Sasa kiongozi, mfano wewe umeteuliwa kama mfano kunakupa kama alivyoteuliwa Mo kama rais wa heshima. Kama ingekuwa rais wa heshima asiyekuwa na hela, nani angekuwa anamsikiliza? Hamna, utakuwa rais wa heshima kwa cheo tu, lakini hamna nafasi. Lakini Mo anasikilizwa kwa sababu ndiyo mtu ambaye ana facilitate vitu. Kwa hiyo kuna vyeo vingine havikupi hayo mamlaka, lakini unaonekana una cheo.
Bwana, shukrani sana.
Karibu.